Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ila yawmiddin. Watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na kipindi chetu hiki cha 8 kuelezea swala zima la mirathi. Katika kipindi cha 7 tulikuwa tunazungumzia wanaostahili kupata 2 ya 3 ya mali iliyoachwa na marehemu. Tulizungumzia kuhusu binti, kwa maana mtoto wa kike wa marehemu anaweza kupata mirathi yake na sharti zake. Tukaelezea pia watoto wawili wa kike, kwa maana wajukuu wa kike wa mtoto mwanaume wanao wanapata 2 ya 3 kwa masharti tuliyotaja. Kwanza, wawe ni wawili na zaidi, wawe ni wawili na zaidi. Na sharti la pili ni kwamba wasiwepo watoto wa marehemu walio juu yao au karibu na maiti, ikiwa ni mwanaume au mwanamke. Na kama atakuwepo mtoto marehemu wakarithi mmoja na hawa wajukuu wawili wa marehemu, wakarithi mmoja na mtoto wa marehemu ambaye ni mwanaume, kwa maana hawa wajukuu wawili hawa marehemu hawataweza kupata chochote. Lakini kama watarithi na mtoto wa kike, kama watarithi na mtoto wa kike wa marehemu, hawa wajukuu wawili hawa wa marehemu hawataweza kupata 2 ya 3, pamoja na kwamba wapo wawili, bali watarithi as-sudusul baqi, 1 ya 6 ya kitakachobaki baada ya yule binti kuchukua nusu yake. Ile sehemu itakayobaki wanachukua sudusu yake hawa wajukuu wawili wa marehemu. Na sharti la tatu tukasema ni kukosekana au kutokuwepo kaka yake, ibnu al-ibnu, ni kutokuwepo kaka pamoja katika mirathi hiyo. Kama akiwepo kaka yake au kaka zake, itakuwa lidhakari mithlu hadhil unthayain, itakuwa mwanaume atapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Tuangalie mifano michache katika mirathi ya binti na binti ibni. Tujalie kuna mtu amefariki akaacha albanat, akaacha watoto wa kike, akaacha na ami yao. Hawa watoto wa kike watapata 2 ya 3 ya mali itakayoachwa na marehemu, na ami yao atapata kitakachobaki. Kwa kukamilika sharti, kwanza wapo wawili, alafu hakuna kaka yao anayerithi kwa asaba. Wapo zaidi ya wawili na hakuna kaka yao anaweza kurithi kwa asaba. Kwa hiyo wanastahili kabisa kupata 2 ya 3 ya mali itakayoachwa na marehemu. Mfano mwingine ni banat ibni, wajukuu wa kike wa mtoto mwanaume na marehemu, wakarithi pamoja na akhul abi, na ndugu wa kwa baba. Hawa wajukuu watapata 2 ya 3 kwa kukamilika masharti. Kwanza, wapo zaidi ya wawili, hayupo kaka yao wala hakuna farul warith aliye juu yao zaidi, kwa maana hakuna binti wa marehemu wala mtoto wa kiume wa marehemu. Kwa hali hiyo wanastahili kupata 2 ya 3 ya mali itakayoacha, na sehemu itakayobaki itakuwa ya huyu akhu al-abi. Lakini kuna kanuni ambayo inatakiwa kuizingatia, ni kwamba mjukuu wa kike anarithi asaba kwa sharti mbili. Mjukuu wa kike anarithi asaba kwa sharti mbili. Kwanza, awe pamoja na mabinti wawili wanaorithi 2 ya 3. Awe pamoja na mabinti wawili, kwa maana watoto wawili wa kike wa marehemu wanaorithi 2 ya 3. Wakiwa pamoja nao hawa watoto wawili wa kike wa marehemu wakarithi pamoja na mjukuu au wajukuu hawa wa mtoto wa kiume marehemu, watapata asaba. Baada ya mabinti wawili wa marehemu kuchukua 2 ya 3, bintul ibni, mjukuu wa kike wa mtoto mwanamume huyu atachukua albaqi asabatun ma'al ghairi, atachukua asaba pamoja na watu Wengine. Hili ni sehemu ya ni sharti la kwanza la kurithi hawa bintul ibni asaba. Lakini huyu mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume huyu na marehemu, kama atarithi pamoja na mtoto wa kike mmoja wa marehemu, kama atarithi pamoja na mtoto wa kike mmoja wa marehemu, huyu mjukuu wa kike atapata sudusu baada ya yule binti kuchukua nusu yake. Binti akichukua nusu yake, sehemu itakayobaki anachukua huyu sudusul baqi, 1/6 ya kitakachobaki baada ya binti kuchukua sehemu yake. Na hii nusu ya binti ukijumlisha na 1/6 ya huyu bintu ibni, takmilatul thuluthain, zinakaribia au zinafika hizo theluthi mbili. Katika sharti lingine la kurithi asaba, huyu bintul ibni awe pamoja na kaka yake. Akiwa pamoja na kaka yake wanarithi asaba lidhakari mithul hadhil unthayain, kwa mwanaume atapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Na awe pamoja na kaka yake, kwa maana ibnu al ibnu, mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume wa marehemu, au ibnu ammi fi darajatihinna, au akiwa pamoja na mtoto wa ami yake, au kwa maana nyingine, au mjukuu wa kiume yeyote aliye katika daraja lake na huyu mtoto wa kike wa marehemu. Kwa hali hiyo basi, mabinti wawili, kwa maana hawa wajukuu wa marehemu, wanapata 2/3 ya mali iliyoachwa na marehemu kwa masharti tuliyoyataja. Kwanza wawe wawili na zaidi. Alafu sharti la pili, adamu far'ul warith alladhi a'la minhunna, wasiwepo watoto wa marehemu walio juu yao zaidi karibu na maiti, mtoto wa kike au mtoto wa kiume na marehemu. Wakadhalika asiwepo kaka yake anayerithi kwa asaba, kwa maana ibnu al ibnu. Tunaendelea katika kuelezea wanaostahili kupata 2/3 ya mali iliyoachwa na marehemu. Namba tatu ni akhawatu shaqaiq. Ni akhawatu shaqaiq, ni madada wa kwa baba na mama. Hawa ni madada wa kwa baba na mama. Tarithu al-akhawatu shaqaiq athuluthaini bi arba'atin shurut. Hawa madada wa kwa baba na mama wanastahili kupata 2/3 kwa masharti manne yafuatayo. Sharti la kwanza, adamul far'i alwarith, kutokuwepo watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu. Wasiwepo watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu. Watazamaji wa Kishki TV, tunapozungumzia wajukuu hapa ni wajukuu wa upande wa mwanaume peke yake, ni wajukuu wa mtoto wa kiume wa marehemu. Ama wajukuu wa mtoto wa kike wa marehemu hawaingii katika mirathi, wanakuwa katika dhawil arham kama ambavyo tutakuja kuzungumzia huko baadaye. Sharti la pili la kutokurithi 2/3 hawa madada kwa baba na mama, adamul asli alwarith min adh-dhukur, wasiwepo asili ya maiti, kwa maana asiwepo baba au babu, asiwepo baba au babu katika mirathi hiyo. Sharti la tatu, asiwepo kaka yake au asiwepo makaka zao, kwa maana akhu shaqiq, wasiwepo hao makaka zao. Kama watakuwepo makaka, itakuwa lidhakari mithul hadhi al-unthayain, kwa maana mwanaume atapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Na sharti la tano, wawe ni wawili ni zaidi, wawe wawili na zaidi, kuanzia wawili na zaidi. Dalili ya masharti haya ya kurithi 2/3 ya mali iliyoachwa na marehemu hawa madada wa kwa baba ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, wanakuuliza ewe Muhammad, waambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeni hukumu ya kalala. Hukumu ya kalala ni mtu ambaye hana baba wala hana mtoto wala hana mjukuu. Akasema inni mru'u halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu. Ikiwa mtu amefariki hana mtoto wala hana mzazi, na hali isipokuwa ana dada yake, huyo dada atapata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu. Wa huwa yarithuha illam yakul laha waladun, naye huyo kaka yake Kama atafariki dada yake, atamrithi dada yake ikiwa huyo dada hatakuwa na mtoto wala mjukuu wala mzazi yoyote. Fa in kanata ithnataini, kama watakuwa hao madada ni wawili, falahuma thuluthani, watapata 2 ya 3. Kama watakuwa ni wawili na zaidi, watapata 2 ya 3 ya mali iliyoachwa na marehemu. Mimma taraka wa in kanu ikhwatan rijala wa nisaa, na kama itakuwa hawa watoto ni mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake, lidhakari mithlu hadhul unthayain, kwa maana mwanaume atapata mafungu mawili zaidi ya fungu moja la mwanamke. Tutakwenda katika mapumziko mafupi, alafu tutakuja kuchambua vizuri haya masharti manne ya kurithi madada shakika katika aya hii yameingiaingiaje. Tutaangalia baada ya kuingia katika mapumziko mafupi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na mada yetu hii ya somo la mirathi. Tulikuwa tunazungumzia wanaostahili kupata 2 ya 3. Wanaostahili kupata 2 ya 3. Tulikuwa katika kuwaelezea hawa madada shakika kwa madada kwa baba na mama, tukaelezea na masharti yao ya kurithi hiyo 2 ya 3 katika aya ya 176 katika Suratu Nisa. Ni aya ya mwisho kabisa inaelezea inaelezea kanuni za kurithi hawa akhwatu shaqaiq 2 ya 3. Mchanganuo katika masharti hayo ni kwamba almuradu bil kalala, mradi wa kalala ni mtu asiyekuwa na mtoto wala mzazi. Kwa ibara nyingine, adamul far'i wal aslu alwarith min adh-dhukur. Tunapata dalili kwamba ni kutokuwepo far'ul warith, imma watoto wa marehemu au wajukuu, wakadhalika kutokuwepo asili ya maiti kwa maana baba au babu. Tayari tumekishapata dalili mbili za kutokurithi hao akhwatu shaqaiq. Na kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wa in kanat ithnataini falahuma thuluthani ma tarak, na kama watakuwa ni wawili basi watapata 2 ya 3. Kwa maana nyingine tunapata sharti lingine la nne kwamba wanatakiwa wawe ni wawili na zaidi, wanatakiwa wawe wawili na zaidi ili waweze kupata hiyo 2 ya 3 ya mali itakayoachwa na marehemu. Wa qawluhu ta'ala wa in kanu ikhwatan rijala wa nisaa falidhakari mithlu hadhul unthayain, ikiwa hawa watoto ni wanaume na wanawake pamoja, basi mwanaume atapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Kwa dalili hiyo basi tunapata sharti lingine, nalo ni sharti la kutokuwepo makaka, nalo ni sharti la kutokuwepo makaka. Kwa hiyo katika aya hii imetufungulia mlango kwamba na kutuelezea kwamba masharti ya kurithi madada shakika 2 ya 3. Kwanza, adamul far'i alwarith, kutokuwepo watoto marehemu au wajukuu. Adamul asli alwarith min adh-dhukur, kutokuwepo asili ya maiti kwa maana baba au babu asiwepo. Ukadhalika wasiwepo makaka zao, ukadhalika wawe ni zaidi ya wawili au wawili na zaidi. Kwa maana nyingine, aya hii ambayo imeelezea masharti haya manne katika Suratu Nisa, wakadhalika ajma alulamau ala anna hadhihi alaya fi mirathi alikhwatu wal akhwatu alabawain. Umeafikiana wanazuoni maulamaa kwamba aya hii inazungumzia mirathi ya ndugu, mirathi ya ndugu wa kwa baba na mama, au mirathi ya ndugu wa kwa baba peke yake. Ndugu wa kwa mama hawaingii. Kwamba aya hii inazungumzia mirathi ya ndugu wa kwa baba na mama au ndugu wa kwa baba peke yake. Tuangalie mifano michache katika kurithi kwao hawa madada shakika kupata 2 ya 3. Tujalie kuna mtu amefariki Akaacha ukhtani shaqiqatani, madada wawili kwa baba na mama, akaacha na zauja, akaacha na mke, akaacha na ammi yao. Hawa ukhtani shaqiqatani, madada wawili hawa watapata 2 ya 3 kwa kukamilika masharti yote tuliyoyataja, kwa maana adamul fari, hakuna faru alwarith, hakuna mtoto marehemu wala mjukuu, wala hakuna aslu alwarith, wala hakuna baba wala babu, wala hakuna kaka, kaka yake hayupo, na wapo zaidi ya wawili. Kwa hiyo anastahili kupata 2 ya 3, na zauja huyu kwa maana mke atapata robo, kwa maana hakuna faru alwarith, hakuna watoto marehemu wala mjukuu. Kitakachobaki ndio sehemu ya ammi. Ammi huyu atachukua sehemu itakayobaki. Tujalie almasala ni katika 12. Asala ni 12. Kwa hiyo 12 ukizidisha mara 2 ya 3 unapata 8. Ile 12 ukizidisha mara robo unapata 3. Jumla yake ni 11, na sehemu iliyobaki ile moja kufika 12 inakuwa ndiyo ya ammi. Mfano mwingine, amekufa mtu akaacha thalathu akhawati shaqaiq, madada watatu wako baba na mama, akaacha na akhul abi, na ndugu wa kwa baba. Hawa madada watatu wa kwa baba na mama kwa sifa zote wanapata 2 ya 3 kwa kukamilika masharti yote manne. Hakuna watoto wa marehemu wala wajukuu, hakuna asili ya maiti kwa maana baba au babu, wala hakuna makaka, na wapo zaidi ya wawili. Tunaenda katika sehemu nyingine, al-akhwatu al-abbi, madada wa kwa baba. Madada wa kwa baba nao wanastahiki kupata 2 ya 3 ya mali iliyoachwa na marehemu kwa masharti kama hayo yaliyotangulia kwa madada wa kwa baba, kwa madada wa kwa baba na mama. Kama akhwatul abi, madada wa kwa baba nao wanastahiki kupata 2 ya 3 sawa na masharti yaliyotangulia kwa akhwatu shaqaiq, kwa madada wa kwa baba na mama. Na masharti yenyewe ili hao madada wa kwa baba wapate 2 ya 3, adamul far'i alwarith, wasiwepo watoto wa marehemu au wajukuu, adamul asli alwarith min adh-dhukur, wasiwepo baba au babu katika mirathi, wasiwepo makaka zao, wakadhalika wawe ni zaidi ya wawili, wawe ni zaidi ya wawili. Na sharti la tano, adamul ashiqai washaqaiq, wasiwepo madada wa kwa baba na mama, wala wasiwepo makaka wa kwa baba na mama. Kwamba wasiwepo madada wa kwa baba na mama katika sharti la tano, wala wasiwepo makaka wa kwa baba na mama. Lakini kama atakuwa ni akhu shaqiq, kama hao madada wa kwa baba watarithi pamoja na akhu shaqiq na ndugu wa kiume wa kwa baba na mama, hawa bila kuwepo ukhti shaqiqa, hawa akhwatul abi hawataweza kupata chochote kwa sababu wanazuiliwa na huyu akhu shaqiq. Kama watarithi pamoja na akhu shaqiq bila uwepo wa ukhtu shaqiqa, ukarithi pamoja na akhawatul abi, ni kwamba hawa madada wa kwa baba hawataweza kupata chochote katika mirathi. Lakini wa in wujidat ukhtu shaqiqa, lakini kama hawa madada wa kwa baba watarithi pamoja na ukhtu shaqiqa, dada wa kwa baba na mama, intaqalat al akhwatul abi ila sudus asabatun ma'al ghairi, wanahama hawa madada wa kwa baba kurithi moja na ukhtu shaqiqa asabatun ma'al ghairi, yani kupata asaba pamoja na watu wengine, kama ilivyokuwa kwa binti anaporithi binti wa marehemu anaporithi pamoja na bintu ibni. Lakini akiongezeka dada moja wakawa wawili, hawatapata chochote. Lakini akiongezeka dada moja, kwa maana wakawa wawili, hawatawaza kupata chochote. Kwa maana badala ya ukhtu shakika wakawepo ukhtani shakikatani, wakarithi pamoja na akhwatul abi, pamoja na madada wa kwa baba, hawa akhwatul abi hawataweza kupata chochote.
Lakini kama utarithi na ukhtu shakika peke yake mmoja, basi hawa akhawatul abi watapata asabatun ma'al ghairi, watapata kitakachobaki asaba pamoja na watu wengine. Kwa mfano, amekufa mtu akaacha ukhtu shakika na akhawatul abi, ukhtu shakika na akhawatul abi au ukhtul abi, ni kwamba ukhtu shakika akishachukua nusu yake, hawa akhawatul abi watachukua sudusu ya kitakachobaki baada ya huyu ukhtu shakika kuchukua nusu yake. Au kwa mfano mwingine, amefariki mtu akaacha ukhtani shakikatani, madada wawili wa baba na mama, wa ukhtani al-abi, na madada wawili hawa wa kwa baba, ni kwamba hawataweza kupata chochote kama tulivyoeleza katika masharti ya kurithi kwao, adamul ashiqai washaqaiq, kwa maana wasiwepo madada wa kwa baba na mama, wala wasiwepo makaka wa kwa baba. Tuangalie mifano mingine ya kurithi kwao 2 ya 3. Tujalie kuna mtu amefariki akaacha ukhtani al-abi na ibn al-akhi shaqiq. Ameacha ukhtani al-abi, madada wawili wa kwa baba na mtoto wa ndugu shakika wa kwa baba na mama. Kwa maana ukhtani al-abi hawa watapata 2 ya 3 kwa kukamilika masharti yote, kwa maana adamu farul warith, hakuna watoto wa marehemu wala wajukuu, wala hakuna asili ya maiti kwa maana baba au babu, wala hakuna kaka yao, wala hakuna la ashiqa wala washaqaiq, hakuna madada wa hakuna madada shaqaiq kwa baba na mama, wala makaka wa kwa baba na mama. Kitakachobaki kinakuwa cha huyu ibnul akhi ashaqiq. Tujalie mfano mwingine, amefariki mtu akaacha akhawatul abi na ibnul akhi al-abi na mtoto wa ndugu wa kwa baba. Kadhalika hawa akhawatul abi watapata 2 ya 3 ya mali iliyoachwa na marehemu, na kitakachobaki kitakuwa cha ibnul akhi al-abi. Watazamaji wa Kishki TV, tunaishia hapa, lakini tutakuja kuendelea tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea kwa ufafanuzi zaidi hawa akhawatul abi, kaifia ya kupata kwao 2 ya 3 au kutokupata kwao 2 ya 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.